Tumekuvumilia Mguto, tumeshindwa. Mpaka sasa tunatamka Mguto hadharani kwamba achia ngazi, hatuna imani na wewe.
Hamna imani na Mguto.
Hatuna imani na Mguto, hatuna imani na Karia, wote hatuna imani wote. Wachezeeni hao hao mnaowachezea, hao marefa wenu mnaowaweka na upuuzi wanaofanya, wasithubutu kuifanyia Yanga nchi hii yetu wote. Nyinyi kama mnajidai kwa ajili ya nchi hii na sisi tunajidai kwa ajili ya nchi hii, mkituletea upuuzi kama ule unaotokea, kitakachotokea msije mkalaumu wenye kulaumu.
Ndio.
Kitakachotokea msije mkawalaumu hao mtakaowalaumu. Angalizo tunaweka mpira, tunahitaji kama watapita kesho Simba, tutaonana nao sisi Yanga kesho kutwa tu, siku mtakayotupangia, na sisi tutafurahi sana kucheza na Simba, tutafurahi tena, tunawataka, tuna usongo, tuna hamnao kweli kweli, na nakuhakikishia hawatoki, hawatoki,
Unasema Simba?
hawatoki. TFF wanapenda kusimamia, kupigania na kuendeleza maovu yote yanayotendeka. Sisi tunasema kwamba hili halitowezekana. Kwa mfano, hebu angalia mechi iliyochezwa Unguja ya kombe la shirikisho,
Na Simba zidi Berkane.
Simba dhidi ya Berkane, walitamka hadharani kusema kwamba Yanga hatuwataki kwa sababu hii mechi haiwahusu. Kweli haituhusu, lakini ule mpira anayekwenda huwa anapendelea kwenda kuangalia mchezo. Kuna watu wametoka mpaka nje ya nchi hii kuja kuangalia, na hao sio Simba na wala sio Yanga, wengine hawana kabisa timu nani, lakini wanapenda michezo. Na wakaja wakasema wao wasiingie. Wakaona labda hawa wamesema sisi hawa ni watani wetu wa jadi, inawezekana haya walioyasema ni utani tu. Wameingia uwanjani, wamefukuzwa kama mbwa mwitu, wamepigwa na kuumizwa, wamechaniwa jezi zao walizovaa, wamerudi wakiwa uchi baada ya kuharibiwa nguo zao. Lakini TFF mpaka leo wenye dhamana ya michezo katika nchi hii, angalau kukaa tu katika media kulaani tendo lile sio zuri, hamna, wamenyamaza kimya kabisa. Ina maana kwamba kitendo kilichofanywa na Simba dhidi ya Yanga wao wamekipenda, tena wamefurahia. Kwa hiyo Karia, na wewe mwenyekiti unayejiita, mimi sasa hivi ninakuita wewe unajiita mwenyekiti wa bodi ya ligi, na kwanza hustahili kuwa mwenyekiti. Kuanzia sasa hivi wewe, mimi nakushauri andika barua na tangaza kujiuzuru. Hapo utakuwa umetengeneza heshima kubwa sana. Isifikie hatua ukaja ukaambiwa achia ngazi, itakuwa umevunja heshima yako. Ili heshima yako iendelee, tangaza mwenyewe, jamani, mimi najiuzuru. Itakuwa umetengeneza thamani kubwa. Nataka niwaambie mfano mmoja tena, ninayemwambia huyu huyu mwenyekiti wa bodi ya ligi. Mwaka huu kulikuwa na uchaguzi wa serikali ya mitaa. Kulikuwa na vyama karibu vitatu au vinne, sitaki kuvitaja majina. Mimi niligombea serikali ya mtaa. Nimechukua fomu, nimekaa, nimefanya kampeni. Imefikia siku ya uchaguzi. Siku ya uchaguzi niliyaona mambo yasiyofaa katika uchaguzi ule. Mimi nimeyaona hayakufaa, walioyafanya wameona yanafaa. Moja walichofanya kuwapigisha kura mtu mmoja zaidi ya mara tatu. Nililiripoti hilo, halikuchukuliwa hatua. Mbili, ikatokea vurugu baada ya kumchukua mjumbe wangu Wa serikali ya mtaa aliyekuwa anagombea, wakachukua wakamtia pingu, wakampeleka polisi. Nikawaambia kwamba yule ni mgombea, mwacheni, na kosa lake nini? Kama ni ulinzi hapa upo, polisi nyie mupo, kafanya nini huyu mtu mpaka mfanye hivyo? Kweli hilo mnamshukuru na nampenda na nasema kwamba Mwenyezi Mungu amzidishie huyu diwani wetu wa Sandali. Alikubaliana na hilo na akaamuru kusema kwamba nitakwenda kituoni kuwaambia wamwachie, na alikwenda akafanya hivyo. Abarikiwe sana. Tena mimi namuombea kwa Mungu adumu katika uongozi. Lakini wakati inatokea hayo, yule wanampandisha kwenye defender, huku wasimamizi wa vile vituo wakachukua masanduku yote ya kura wakayaingiza ndani na wakafunga mlango. Mimi ilinipelekea kuwa na mashaka juu ya hilo. Kura, masanduku ya kura yamewekwa ndani, sijui humo ndani kilichofanywa nini. Mawakala wako nje, watu wote tuko nje, masanduku yamewekwa ndani na viongozi waliokuwepo ndani ni wasimamizi wa uchaguzi pale. Nitakuwa na imani gani kwamba masanduku yale yatakuwa na amani humo ndani na salama? Wakanisihi, wakanambia baada ya vurugu zile kupungua, wakasema tuendelee na uchaguzi. Niliwajibu na kuwaambia mimi siko tayari sasa kuendelea na uchaguzi, na kuanzia sasa najiondoa katika uchaguzi. Nilisimama nikawatoa mawakala wangu wote, kwa kuwa nilikosa imani baada ya masanduku kufungiwa ndani, sijui kilichotendeka huko ndani. Sasa nitakuwa na imani gani? Nikawaambia mawakala, simameni, tondokeni na uchaguzi, upande wangu mimi haupo na nimejitoa katika uchaguzi. Mpitisheni huyo mnayemuona kwamba anafaa kupita, kwa sababu ni kampeni, ni utaratibu, nimeona dhahiri shahiri alikuwa anasimamiwa mtu wanayemtaka wao wenyewe awe mwenyekiti. Sasa na mimi nikawaambia kwamba mpitisheni, mimi nimejiondoa. Tukawa tumetoka mimi na mwenzangu wa chama kingine, tukawaachia wao kama wao. Kilichoendelea hatujui, hatima yake tumemuona tu mwenyekiti yupo, tumempokea kwa kuwa mwenyekiti yupo na yupo kwenye mtaa wetu, tumempokea, amekuja, tumempokea. Na mimi ninasema kwamba namthamini, namjali, na muheshimu kama mwenyekiti wangu, sina matatizo. Uchaguzi umekwisha, tuangalie mambo mengine. Tunarudi katika mpira. Kwa nini mimi niliweza kujiuzuru? Nilijiuzuru kwa sababu ya kutengeneza heshima yangu. Heshima yangu, kama yale masanduku yalifungiwa ndani, kilichofanyika ndani mimi sikukiona, lakini imani ya nafsi yangu inaniambia kwamba ningeshindwa kivyo vyote vile, kwa sababu kilichofanyika ndani sikijui. Sasa kushindwa kwangu kungetangazwa kwamba Kipepeo kashindwa, fulani kashinda. Sasa kitendo kile cha kushindwa, japokuwa cha kawaida, lakini kingenipelekea katika unyonge, kuonekana kwamba mimi nimeshindwa, kama nimedhalilika, wakati masanduku yamefungiwa ndani, akili yangu timamu na ninajua huko ndani nini kinaweza kikafanyika, japokuwa sikukiona, huenda lakini kikawa kimefanyika, ndo maana ningeshindwa. Kwa kuliona hilo, niliamua kujiuzuru kwa kutengeneza heshima yangu. Kadhalika Mguto, usingojee mpaka ukatangaziwa kujiuzuru. Jiuzuru wewe mwenyewe kwa kutengeneza heshima yako. Na kupenda Mguto, na kuheshimu Mguto, na kupa ushauri wa bure Mguto. Jiuzuru katika hicho kiti ili utengeneze heshima yako. Kama ukiwa unang'ang'ania kukaa katika kiti, tunakwambia kwamba sisi ndo wanachama wako wa TFF, lakini tunasema kwamba hatuna imani na wewe, hatukutaki tena, achia ngazi mara moja, tuachie hicho kiti akae mtu mwingine, hata kwa kukaimu tumalize ligi kwa salama na amani. Lakini wewe kukaa kwako hapo, tunaona kwamba huendi katika hali ya kutaka michezo, bali wewe umesimama katika dhulma. Wewe mdhulumishi tu, na wallahi nakuapia kwa dhulma hizo mnazozifanya, kesi hii ya dhulma atakayeihukumu Mwenyezi Mungu na vilabu vya mpira, itapatikana haki tu, itapatikana haki. Kama tutashindwa sisi kupata haki, Mwenyezi Mungu tunamlilia, tunamsikitikia, tunamuomba, anaiona dhulma hii. Mguto, ondoka, usingoje mpaka hukumu ya Mungu huiwezi. Hasira ya Mungu huiwezi, maana yake Mungu yuko pamoja na wanyonge, na dhulma unayoifanya wewe na mwenzio Karia iko wazi, inaonekana. Sisi tunanungunika, ujue tunaumia. Ujue mpira kuandaa ni fedha. Hebu angalia mpira ule wa dabi ya tarehe 8, shilingi ngapi sisi tumepoteza katika kuandaa, halafu ukaja ukauvuruga bila ya sababu kwa ajili ya utashi wako tu. Ujue tunaumia. Kwa hiyo tumekuvumilia Mguto, tumeshindwa mpaka sasa tunatamka Mguto hadharani kwamba achia ngazi, hatuna imani na wewe.
Hamna imani na Mguto.
Hatuna imani na Mguto, hatuna imani na Karia, wote hatuna imani, wote waachie ngazi. Achieni ngazi. Wapo kwani lazima mpaka mkae nyie tu? Watu wa kuongoza katika nchi hii ni nyinyi tu? Tupisheni. Hata mimi kama nitakuwa kuja kukapo naweza vile vile nikaongoza tena kwa uadilifu kabisa kabisa.
Licha ya kuwa na timu ya
Mnatunyima raha, mnatunyima starehe, watu wachache kabisa mnatufanyia karaha. Kwa nini? Achieni ngazi, tuachieni nafasi hapo ili wakae watu wengine, mpira uchezwe, tufurahi. Mtu hatukatai kufungwa, mtu afungwe kwa haki, mtu ashindwe katika pinchi, mpira uonekane. Utakapofungwa mpira kwa haki, tutajua aliyefunga kapata nafasi ya kutufunga, katufunga. Lakini si hivyo, hatutaki hivyo, hatutaki abadan, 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 aslan. Hatutocheza ligi tarehe 15.
Hamtocheza mechi ya Simba.
Hatutocheza siku hiyo.
Michezo imebakia miwili tu.
Michezo kwetu sisi ni miwili tu, na kama ndo mmepanga hao Simba muwape huo bingwa, tunasema nyinyi wapeni, lakini mbwai na iwe mbwai. Tutafanya tunavyoweza na hakuna tunachofanya isipokuwa mtatutuma nyinyi kwenda mahakamani. Na wallahi thumma wallahi, mimi sifichi, nawaambia kweli, tutakwenda mahakamani kutafuta haki yetu potelea mbali. Hata kama tutafungiwa, tutasema nyinyi ndo asibabi watu mliosababisha tufungiwe, basi na tufungiwe, lakini hatutakubali dhulma kama hii.
Hamtokubali.
Hatukubali.
Ndugu zako watatoka Liti kule.
Ndugu zangu gani?
Simba.
Kutoka wapi?
Liti Manyara. Federation.
Federation Simba, kwa sababu marefa wapo, Karia yupo, Mguto yupo, na hao ndio watu wanaoandaa matokeo. Wanaweza tu wakatoka, lakini tu angalizo. Angalizo langu Mguto, Karia, wachezeeni hao hao mnaowachezea. Hao marefa wenu mnaowaweka na upuuzi wanaofanya, wasithubutu kuifanyia Yanga nchi hii yetu wote. Nyinyi kama mnajidai kwa ajili ya nchi hii na sisi tunajidai kwa ajili ya nchi hii, mkituletea upuuzi kama ule unaotokea, kitakachotokea msije mkalaumu wenye kulaumu.
Ndio.
Kitakachotokea msije mkawalaumu hao mtakaowalaumu. Angalizo tunaweka mpira, tunahitaji kama watapita kesho Simba, tutaonana nao sisi Yanga kesho kutwa tu, siku mtakayotupangia, na sisi tutafurahi sana kucheza na Simba, tutafurahi tena, tunawataka, tuna usongo, tuna hamnao kweli kweli, na nakuhakikishia hawatoki, hawatoki,
Unasema? Simba?
hawatoki, hawatoki. Lakini marefa mnaowaweka wakileta upuuzi kama huu tunaouona, Mtakuwa nalo nyinyi la kujibu. Nyinyi ndio mtakayehusika kujibu litakalotokea kwa upuuzi. Kama utatokea upuuzi wowote ule, mtajibu. Nyinyi ndiye mtakayejibu.
Yaani kwamba kupendelea au kutokukosa kupelekewa penalty au
Kile kinachotendeka kinaonekana. Nimesema kinachotendeka kwa marefa. Mfano kama jana penati 3 wamepata Singida zawazi, kila mtu kaona na kila mtu anayo akili na kila mtu anajua, mpaka kipenga, yule kipenga cha mwisho kaangalia, yeye ana uweledi moja. Kwanza yule kipenga cha mwisho Athmani Kazi
na kazi.
anajua mpira. Mbili, Athmani Kazi ni refa wa muda mrefu, kachezesha mpira, mimi nimemwona anachezesha mpira. Tatu, Athmani Kazi mpaka timu anayoipenda naijua, sitaki kuitaja, yeye mwenyewe Athmani Kazi anajua, lakini timu anayoipenda Athmani Kazi naijua, na tulikuwa tunamsema Athmani Kazi wakati mwingine na kumlani anapokuwa anachezesha mpira, tukimuona nani refa Athmani Kazi, basi leo tena haya.
Unasema?
Lakini pamoja na kupenda hiyo timu yake, pamoja na kuweza kufanya anayofanya ili timu yake ipate ushindi, hakufikia katika upuuzi kama huu, hakufikia. Kachezesha mpira, alikuwa anapuliza. Sasa mipulizo kama ile watu wanunguniki sana. Alikuwa anajaribu kupendelea kama mwanadamu, na yeye ana utashi na ana timu anayoipenda, alikuwa anajaribu kupendelea, lakini sio kama hivi kipuuzi. Huu upendeleaji wa sasa hivi wa upuuzi. Leo nimekaa hapo kwenye skrini nimemwangalia Athmani Kazi anasema kwamba hizi ni penalty, clear penalty, hazina mushkeli wa aina yoyote, lakini TFF wamenyamaza kimya. Wanaona kwamba alichokifanya yule refa ndicho walichomwagiza na ndicho walichokipenda. Tunatoa tena kwa mara nyingine angalizo. Mguto, chonde chonde Mguto. Mguto, Karia, chonde chonde Karia. Na nyinyi masaa 72 mukae, mujadili, mupange, mumtafute refa mnayemuona huyu anafaa, lakini mwambie asituletee upuuzi kama ule. Na akileta upuuzi kama ule alioufanya kwa Singida, nyinyi ndio mtakahusika kujibu. Hatutojibu sisi, nyinyi ndio mtakayehusika kujibu kile kitakachoendelea hapo uwanjani na nje ya hapo uwanjani. Hapo uwanjani kitakachoendelea ndicho mtakachojibu nyinyi. Hatuwezi tukavumilia. Uvumilivu mwingi ukizidi unaweza ukaingia hata motoni bwana. Lazima ujitetee. Kwa hiyo upuuzi kama huo usitokee kwetu sisi. Wafanyieni hao mnaowafanyia, sijui pengine wao wameridhika, lakini sisi haturidhiki. Na kuthibitisha kwamba haturidhiki, mlipofanya upuuzi tarehe 8 mchezo tumeugomea, hatutocheza tena. Kilichosababishwa ni upuuzi mliousababisha nyinyi. Kwa hiyo fanyeni mtakavyofanya, na kama mtakuwa hatukwenda uwanjani kucheza tarehe 15 mkapanga kwamba mtachukua hatua, na sisi hatua tunazijua, tunawangojeni mje mhukumu kwamba tarehe 15.3 kapewa Simba na ubingwa, mpeni huyo Simba. Lakini narudia tena kusema kama mtamwaga ugali tunamwaga mboga. Tutakaa wote pembeni tuangaliane.
Shukran sana mzee.
Hatuweza kukubali upuuzi kama huo.
Shukran sana mzee.
Asante sana.
Leo umekuwa umechachawa kwa
Nimeongea kwa uchungu sana kwa upuuzi ambao unaofanyika. Kwa hiyo mimi siupendi huo upuuzi. Wacheze tu mpira.
umekusikitisha mno.
Umesikitisha sana tena sana. Kwa hiyo na leo unaniona nimekaa kwenye media, nimepiga suti kama vile unavyopiga wewe Mguto, nimepiga suti kama unavyopiga Karia. Usione kwamba hizi suti labda ziko kwenu tu, hata na sisi tunazo. Sasa msione kama hivyo mnavyoongoza labda ni nyinyi tu, mkiondoka nini hakuna viongozi. Tupo mmoja kipepeo, ukiondoka mimi naweka mguu hapo, utaona nitakavyoongoza na nitakufundisha namna ya kuongoza.
Naam, hao ni maneno ya mzee Kipepeo akizungumza mengi zaidi, lakini kikubwa usisahau kudrop your comment kwa kile kitu ambacho amekizungumza mzee Kipepeo. Kumbuka ni mjumbe wa baraza la wazee wa Young African, utakuwa umetisha zaidi ukisubscribe.